Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Mimi nikisema siwezi kuhesabu. Nafikiria nilizaliwa nikiwa mwigizaji.
Mhm.
Sababu kuna mengi, wakati mwingine nilikuwa nadhani mimi nimezaliwa vibaya, nikipelekwa kwa shule ni kama nasumbua ama wananisumbua.
Eh.
So mimi nilikuwa naona ni kama nilizaliwa tu na uigizaji. Unaona?
Ehe, ehe.
Uigizaji hauwezi sema ilianza siku gani. Uigizaji ni kitu ya ndani ya
Yaani ile tunasemaga
Mm.
inborn.
kwa shule siwe ati wewe ni mtukutu, ni kuingiza unaingiza.
Sio kuigiza, ni watu wa kuelewi.
Ni watu wakuelewi.
Misunderstood.
Huu chizi kumbe ako hivyo.
Ni misunderstood.
Mimi huambia watu na huu upumbavu ndio tunakula.
Na hiyo, si ndio hiyo? We, unajua nini?
Hatukuli digrii.
Nakumbuka nilipokuwa shule nikiendelea kusoma. Sasa unajua ile hali ya kuwa shuleni, you can't balance, hauwezi jua una balance aje.
Mhm.
Ujinga, ujanja na masomo. Hauwezi jua unaingiza una nini. Unapata ujinga na ujanja inaenda zaidi ya masomo. Mimi mama yangu aliniambia siku moja, unajua sasa unajua kwetu kwa Waluo ukitukana mtu unatukana mtu vingine ataolishifuria. Unajua unatukana, anakuambia wewe ni mtu sufuria ama wewe ni mtu unakaa kama maji ya kuosha viazi.
Ati? Ah.
Unaelewa? Lakini sasa mimi nashindwa. Mimi nilikuwa naambiwa hivyo na sasa mimi ndio niko vile niko.
Ehe.
Hata mimi uliza madhe, sasa hiyo maji ya kuosha viazi iko wapi sasa?
Industry ya hapa nchini ya uigizaji unaweza ukaizungumziaje tangu umeanza hadi kufikia sasa?
Industry hatuwezi sema kwa jumla inasaidia ama ni nzuri. Industry kwanza kabisa naweza sema ni mtu binafsi, bidii yake.
Mhm.
Msanii bidii yake.
Mhm.
Manake kuna shida tunayo kama wasanii. Sijui ni kwa nini hatuna ile umoja wa kusema, pengine wazungu sema tuwe na platform moja. Tujijenge, tuzungumzie masuala yetu. Najua kama wasanii. Shida kubwa ya wasanii wa Kenya ni kitu inaitwa kwa kizungu policy issue.
Policy issues.
Unajua kwa wakati mwingine nasema the government can do without you but you can't do without the government.
Mhm.
Unaget? Na hiyo ndio ile uhusiano nasema ni nzuri sana wasanii wa Kenya kama tungeketi chini tuambie serikali poleni kwa tabia mbaya ambayo tulikuwa nayo hapo awali, na sasa tumesema ujinga tumewacha, tumesema pole na tunataka tuketi chini ili tupate kuelewana.
Mhm.
Mtuelezee hizi policy, hizi vitu ambazo serikali inaweza fanyia msanii wa Kenya ni zipi? Maanake unaangalia talanta iko.
Mhm.
Vijana ni wakuwe na bidii kidogo, waheshimu wakubwa wao na wajue namna ya kuomba kazi. Namba na mwisho kabisa, mtandao.
Mm.
Mtandao iwe ni chombo cha kuwatafutia kazi.
Mm.
Mtandao iwe ni chombo cha kuwainua. Mtandao uwe ni chombo cha kurejeleana, unaelewa?
Mhm.
Tuzungumziane, let's communicate. The more we communicate, the more we create, we become innovative na tuna create jobs, eh?
Sio kwa taki each other.
Hii sasa matusi bana ni ya nini saa yote bana? Mtandao na nini ubaya vijana wetu nao, sijui ni kwa nini mtu aliwaambia ati ni yao ni lazima wapewe.
Na badala ya bidii wana ulafi. Mimi ndo nitaita ni ulafi.
Mhm.
Hawataki kujipea inaitwa nini? Kujukumika.
Kujukumika haswa, asante, kujukumika.
Eh, hiyo. Mm.
Mtandao utumike kwa kusaidiana ama kujisaidia.
Mm.
Mtandao utumike kwa namna ambayo inaweza kutufanya sisi kama washikadau ama sisi kama wale jamaa tunaweza sema kwa mfano usanii, kuna kazi mingi katika usanii, mingi sana, mingi sana, kazi aina mingi.
Naam. Mhm.
Na kuna wakati mwingine unaangalia pale, unaangalia vijana, unaona there's so much potential around them, within them, unajua.
Naam. Naam.
Lakini sasa unashindwa watatulia wakati gani ndio tuanze kuongea.
Mhm. Hawajatulia.
Wataacha kejeli wakati gani ndio tuanze kuzungumza. Ikifika kiwango sasa inakuwa mpaka kiongozi wa nchi anakejeliwa, na yeye ndio amekalia rasilimali zote za kazi.
Naam.
Yeye ndio mtu atakohoa tu, ha! Anasema vijana karibu 100 ngapi wapewe kazi, wengine wapewe kazi. Lakini sasa sisi kazi yetu ni matusi, kazi yetu ni kejeli, kazi yetu sijui ni nini na nini.
Mm. Mm.
Mimi hapo ndio kuna kero.
Hapo kwenye mitandao hapo tu, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameuliwa sana kwenye mitandao hapa nchini. Wakati unapatana na hizo taarifa ati maskini Papa Shirandula amepumzika, Papa Shirandula ametuacha, kitu gani ambacho hukujia akilini mwanzo na taarifa hizo huzipokea vipi na zinakuathiri vipi?
Ametuacha. Ulituacha hata miezi miwili ilikuja alikuwa ametuacha.
Ni mara saba, mara ya saba,
Miezi miwili iliyopita alikuwa ametuacha.
mara ya saba.
Mara 7
Mimi kwa upande naweza sema ni tabia mbaya.
sana.
Ni tabia mbaya, ni roho mbaya, Na kwa upande wangu mimi siwezi jali sana, lakini unajua watu najali ni mama yangu, baba yangu na watu ambao nawapenda. Ushaona? Sijui ni kuharibu kazi ya mtu, sijui ni kuharibu jina la mtu ama ni nini. Naweza sema ni tabia mbaya. Ni tabia mbaya na ni laana.
Mm.
Ushaona?
Mm.
Ni laana. Ndio sababu nimesema mtandao tumike kwa njia ambayo inasaidia huyo mwenye mtandao, huyo mwenyewe anatumia ile
Mhm.
Alafu mi uliza papa, mbona ni wasanii hufa tu peke yake?
nini, imsaidie yeye. Si ati wasanii, kuna watu tu ambao kidogo wamekuwa na bidii ya maisha.
Maana mi nimekufa mara tatu.
Wewe mara tatu, mimi ni saba.
Machoka sijui amekufa mara mbili.
Ni mara saba.
Wewe ni mara saba.
Ndio ningeomba ile nini, kuna sheria fulani ilikuwa imepitishwa na ilikuwa serikali waangalie wapate kujua itakuwa vipi ili hao vijana tuwaweke pale wanastahili kukaa, ndio tuwe na utulivu tuanze kufanya kazi.
Mhm. Ehe. Yeah. Naam.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.